Mimi naitwa Gabrieli Mbayo Lukumai, nakaa kijiji cha Siwandeti, kata ya Kiranyi. Kwa kweli mradi huu wa gesi itatusaidia sana. Kwanza itaokoa mazingira, watu kukata kuni ovyo, itaokoa fedha na kuokoa muda pia, hususan kwa watoto wa shule. Maana sisi watoto wengi wanaenda shule na mara nyingi mama anaweza akachelewa au kuchelewesha watoto wasiende shule kwa sababu ya kuni. Unaweza ukatumia kuni mbichi ambazo haziwaki, muda unaendelea kupotea. Na lingine, baba naye akija kazini atapata chakula kwa wakati na maji ya kuogea kwa wakati, na ndoa nyingi zitapona. Kwani ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu mama anaweza akakosa kuni ya kupikia chakula, baba analalamika, ndoa inavurugika. Kwa hiyo unaona watu walivyoingia hapa leo, mpaka watu ambao wanagawa gesi hapa au wanaotoa wanashindwa kuhudumia watu jinsi watu walivyoitikia. Tunashukuru serikali kutuletea mradi huu, maana watu wanahitaji sana, na tunaomba kila mtu apate, na kaya nyingi zitapona na mazingira yetu yatakuwa salama.
Naitwa Neema Simon Rumas. Huu mradi ulivyokuja, mimi binafsi kama mimi nimefurahia sana kwa sababu sasa hivi hamna kuni. Kwa hiyo nilivyosikia huu mradi umekuja, nimefurahia sana kwa sababu nitakuwa na mtungi wangu wa gesi na sintatumia kuni, na hata hivyo mkaa haupatikani sana. Kwa hiyo nimefurahia sana huu mradi wa gesi kwa sababu itanirahisishia. Pia kwa watoto wanaoenda shule asubuhi inawarahisishia kuwapikia chai na watoto kuondoka kwenda shuleni. Wito wangu kwa wenzangu wajitokeze sana kupokea hii mitungi ya gesi ambayo inatolewa na Mama Samia, kwa sababu kuni ni ngumu sana kupatikana sasa hivi. Sio kitu rahisi sasa hivi kupata kuni, na pia haturuhusiwi pia kukata hiyo miti iliyopo.
Naitwa Luti Sabaya kutoka kijiji cha Siwandeti, kitongoji cha Siwandeti. Kwa kweli ninashukuru serikali ya Samia Suluhu kwa jinsi alivyotusaidia kata yetu ya Kiranyi kutupa punguzo la 50% ya ruzuku ya gesi asilia, kwa sababu kwa kweli inatusaidia sana kwa hali hii ya sasa ambayo kwa kweli mkiangalia hali ya mazingira ya sasa hapa kwetu, hali ya uoto wa asili imekuwa ni mbaya sana. Tulikuwa huku ni kama msitu unavyoona. Sasa hivi unavyoangalia kila wakati inatokea kwamba miti zimekuwa zikikatwa ovyo, wanakata, wanaweka, lakini kuni moto ni kama tumbo, haiziki. Lakini kwa hali ilivyo, kwa kweli tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu kwa jinsi alivyokuwa ametusaidia kwa hali hii ya kutuletea hizi ruzuku ya 50% ya gesi, ambapo kwa kweli kama ikifikia mpaka hiyo mwaka 2034 na hisi kwamba tutakuwa tumeshasahau mazingira haya ya kuni.
Kwa majina yangu naitwa Simon Moiwa Lukumai. Tumepata neema hii ya kuletewa mitungi ya gesi na kwa agizo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafurahia jinsi anavyotokomeza uharibifu wa mazingira kwa maana ya kukata miti kwa ajili ya kuni. Wito wangu kwa wananchi wenzangu wajitahidi na wao kujiunga kwa hii fursa ambayo imetokea ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Wajitokeze kwa wingi, waje wachukue gesi, maana kwa kweli kwa bei elekezi ambayo tumepewa ni 20,800. Na tukauliza maswali kwamba je, tutapataje kwenda kusijaza pindi gesi hizo zitakazoisha? Tukaambiwa mawakala wataendelea kuandaliwa ili wawepo kwa kila kitongoji kwa bei nafuu.
Naitwa Dainesi Sifaeli, mkazi wa kijiji cha Siwandeti. Kwa kweli sisi kama wana Siwandeti, kitongoji cha Siwandeti, tumefurahia sana kupata mradi huu wa gesi, kwani itatuokoa. Tunateseka sana hasa wakati huu wa mvua. Tunashukuru sana serikali yetu.
Mimi naitwa Daniel Metinyeki, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Siwandeti. Nipende tu kushukuru kwa sababu mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametupa gesi kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya nishati safi. Tumeondokana na utumiaji wa kuni kama ilivyokuwa kwamba tunatumia kuni, lakini leo hii kwa sababu ya hii nishati safi ambayo tumeletewa, tunashukuru kwa sababu wananchi sasa wataondokana na nishati hiyo Ambayo ina madhara, wanaingia kwenye nishati safi ambayo haina madhara. Ni shukuru REA ambao wameamua kutupa kuendesha zoezi hili. Zoezi linakwenda vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu.